Sasa kwa umbali huu tukawa tujajua viwango vyao viko, tulikuwa tunajua labda wameokota okota, lakini kiukweli kabisa kwa viwango vya hawa vijana wale Makolo Junior walistahili kupigwa nyingi, zile nne inabidi wapongezane, kwa sababu hawa vijana wameonyesha wana uwezo mkubwa na wanaandaliwa vizuri kutoka katika level ya huku chini. Tumpongeze kocha wetu Vincent Barnabas, anaipika timu vizuri. Leo wamekuja straight kwenye kikosi cha kwanza na wameonyesha kiwango kikubwa sana. Na hii leo kwa sisi mashabiki wa Yanga inatupa kiburi na nguvu ya kusema kwamba huku hatujakuja na kikosi kauka ni kuvae.
Ulimaanisha nini?
Kumaanisha kwamba nguo unaifua saa 2 asubuhi alafu unapitiwa na usingizi saa 6 unaichukua unatoka na mtoko wako.
Kuna timu nafanya hivyo?
Kuna timu ni kauka nkuvae hapa. Yaani mpaka mashabiki wamechoka, kila siku ni hao hao. Umesafiri hadi karibia 26. Wape nafasi vijana. Sisi tumeonyesha leo timu yetu yote ambayo imesafiri kuja Mapinduzi, ambaye hajacheza ni goalkeeper wa akiba tu ambaye alikaa bench leo. Lakini wengine wote ambao wamesafiri wameweza kupata dakika zao. Hivi kwa mfano umetoka Dar es Salaam umekuja mpaka Zanzibar. Hawa vijana wako na wachumba zao huko mtaani, wako na mama zao na baba zao. Unakwenda kuwasimulia ufanya shughuli gani huko? Lazima upate kitu cha kuwaambia familia yako, mimi nacheza mpira. Ukochezaje mpira leo, washa TV unitazame. Nacheza mpira baby, leo washa TV unitazame. Sasa wewe unakuja huku kama mtu hajafanya biashara ya urojo, yani kama unachukua ubuyu huku unapeleka Dar es Salaam, hujulikani kama mchezaji au mfanya biashara.
Kwa ulitaka aseme ile msiniumizie ile.
Yaani leo hawa watoto kina Hamisi na Nguo, madem zao wote wamepata furaha. Na sasa hizo watakuwa wamepostiwa status. Wote vijana wetu wote wamepostiwa status.
Wewe umeupiga mwingi.
Sasa shida ni kwamba ziko nyingi status. Kama mtu hajatulia, inawezekana mtu ana madem 9 wote wameposti status. Baby umeupiga mwingi leo, ndo hapo sasa
Unachanganya mafaili.
wachanganya mafaili. Lakini kimsingi tumpongeze sana kocha Gamondi kwa uthubutu ambao ameuonyesha na amewapa nafasi hawa vijana kucheza mbele ya mashabiki wote hawa. Ukiwa unaiwakilisha senior team si jambo dogo. Ungeona hapa wakiwa na pressure kubwa, lakini wametulia, zimepigwa nyingi, na sisi tunaamini kabisa hii timu tuliyokuwa nayo hapa, hawa vijana wanaweza kusimamishia mnara tukikutana na mai wetu, wanaweza kabisa hawa vijana.
Mai wenu
Tumetoka kuzungumza hapa na mwenyekiti wa kamati ya mashindano, ameniambia mechi yetu itakuwa ni tarehe 7 kama sikosei. Nimwambia kwenye ratiba mmeandika Yanga dhidi ya Best Loser, sijui kundi gani, yani timu hamna pale. Nikawaambia sisi ndio tuwarahisishie kazi. Sisi tunajua tunataka tucheze naye, tunamjua ambaye tucheze naye huo finali, tunamfahamu.
mnamtaka nani?
Mai wetu wanajua. Waturuhusu kamati ya mashindano ya Mapinduzi kesho Yanga tufanye mkutano, tuchague timu gani tunaitaka robo finali, na tukichagua hiyo timu isikimbie.
Mtaangalia vigezo gani?
Kigezo cha mtu ambaye tunamudu basi. Singida tunasumbuana naye, Azam hatuwezi kumchagua Azam, tunasumbuana naye.
Ambaye mpaka muda huu
Yuko mtu wetu kwenye haya mashindano na tunamtamani. Wakitukubalia kesho tumetangaza.
kwamba mtani wenu Simba.
Sio mtani, mai wetu.
Simba huko.
Tunamtaka mai wetu kwenye robo. Waturuhusu kamati tuchague kesho asubuhi, tuje hapa tutangaze kwamba Yanga tumeruhusiwa kuchagua mpinzani, tumemchagua mai wetu robo finali. Sasa hapo ndio tufanye jambo la samaki.
Kwamba mumpige 5G hapa.
Unajua samaki anavoliwa? Kwanza yule samaki mkubwa kwenye sahani unamweka pap, alafu unamtafuna kote huko, unaona mfupa, alafu unambidua.
Hautaki sasa kufanya hivyo, wewe unakosea kumbe.
Unambidua. Ukishambidua unamtafuna na huku. Maana yake huyu unakuwa umemla bara na visiwani.
Kwa katikati unaacha mwiba. Wow.
Ali
Hapo shida inapokuwepo eh?
namba jezi namba 45 imeimbwa sana na mashabiki kiasi kwamba ule dogo kila mmoja anamzungumzia.
Hamis na Nguo.
Ehe, tuambie kwa namna mnavyomuona na Gift baadaye akianza kukaa naye, hem tuzungumze kidogo hapo.
Hamis na Nguo kwanza leo, makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji. Unajua kwanza hivi mmefuatilia kama leo tulisikiliza ombi letu eh?
Lipi?
Dakika ya 80 hawakutangaza man of the match, wakawa wanasikilizia. Sasa hiyo tutafunga goli la dakika za mwisho.
Afu kweli leo imechelewa sana.
Sisi hao Yanga tuliwaambia mechi zetu subirini. Sasa katokea lolote muda wowote. Kwa hiyo niwapongeze sana waandaji wa mechi wametusikiliza leo, wakasikilizia mpaka dakika 94 wakaona bado bila bila. Sasa wakaenda wakatangaza mchezaji ambaye hata mashabiki wakashangaa, huyu kashindaje man of the match? Wakati Hamis na Nguo yuko pale central defender, mtoto mdogo, mimi bonge. Mtoto mdogo. Kafanya kazi. Leo alicheza mchezaji mmoja mrefu pale alikuwa anamkaba kama mnazi hivi. Lakini alikuwa akutembea yule bwana. Sasa baada ya kumnyima hivi ni Haaland yule?
Haaland amemkaba Haaland yule.
Ndio anaitwa Haaland yule? Ndio huyo alifanya goli mbili mechi ya kwanza? Ndio huyu Haaland? Bwana Haaland atusamee sana huko alipo, sijui yuko wapi.
Kwamba wafanani au?
Huyu Haaland wa Man City? Tusamee sana. Huyu mtu Haaland kama ndio huyu ndio Haaland. Bas.
Beki namba 45.
KVZ wana safari ndefu sana ya kimpira.
Kama walitafuta wachezaji wote wakampa huyu jina la Haaland.
Yaani ana ubonda mwingi, anafunga sana.
Hapana, anachoweza kubonda labda au ni kufuta jasho tu. Yaani kazi alikuwa anafanya ni kufanya hivi tu, lakini hatujaona boli yoyote. Sasa Hamisi Nanguo baada ya kunyimwa tuzo yake ya man of the match, makamu wa rais akashuka jukwani akaja mpaka chini akamwambia, kijana wewe sasa tunatambulisha tuzo mpya tunaitambulisha.
Ambayo
Yanga man of the match. Si kibunda tu, si issue, si hela tu.
na nyinyi mnatoa tuzo zenu. Kwa mmempa
Pale pale uwanjani. Shughuli yao imeisha, shilingi 500,000.
shilingi ngapi?
Kama ya kule. Tukaambia wewe ni mchezaji bora wa Yanga leo. Rais akahesabu shilingi 500,000 T.
Na wewe umepata ganjia.
Hivi ni force jambo hiyo nikose? Nitengeneze mpango, ni uforce afu nikose.
Mbona ukaenda kula bata?
Ah, kijana nimwambia atangulia akaoge afu tuonane.
Wow.
Hela isiloe tu, maana sija kana hoga na hela.
Kwa hiyo hali tutegemee sasa tutakuwa huna pressure, ukiona Gift yuko nje unajua yule dogo akiingia atawamudu hata wapinzani.
Sisi hatuna pressure hata hii wenyewe timu zilizokuja hapa, si timu tunaihofia kiukweli kabisa, ziko mbili tu, Singida na Azam. Ndio zinakuja zinatupa stress kwa sababu zina wachezaji wazuri wenye quality, yaani unaona wakatusumbua kidogo. Lakini walibakia wote hawa. Wote hawa hata kama wataamua tucheze nao kama bonanza asubuhi saa 2, saa 5, saa 7, walobakia tutapiga vizuri tu. Wewe unaguna uamini?
Kuna wale wachezaji wao ambao ni wakali waliumia mapema kipindi cha msimu, lakini sasa hivi tumuona akifanya mazoezi.
Nani hao sasa?
Yupo winga moja matata sana.
Nani? KVZ au JKU aliumia?
Wa Simba au Binikramu yule.
Simba. Amerudi?
Fundi wa boli.
Amerudi. Ah, je, nataka niongee neno hapa. Je, unanichokonoa? Eh bwana, karibu tena bwana, mkaribishe. Mkaribishe. Mwambie Gift Ugwadu yupo huko. Sije ikawa ni rudi na kuondoka. Gift Ugwadu yupo hapa.
Tuambie hali ya Augustine Okrah ambaye tumeona amepata majeruhi.
Okra nimeongea na daktari hapa, aliruka juu akapigwa kipepsi. Niko bahati mbaya, naweza akasema hivyo, sitaki kuzungumza kwa lengo la kuona kwamba walikamiana. Niko bahati mbaya, mgongano wa kimpira, akapigwa kipepsi angani na akawa amepasuka sehemu za pua, lakini dokta ameniambia wanaendelea kumfanyia check up na watapokuwa na ripoti kamili kuhusu jeraha lake watanijulisha niweze kuhabarisha wanachama. Kwa hiyo hatuwezi kutoa taarifa ya haraka haraka, lakini hiyo ndio jeraha lake lilivyokuwa. Sisi kama wananchi tunamtakia kila la heri. Unajua hakuna mchezaji ambaye unapenda uanze karia yako na timu mpya alafu siku ya kwanza tuumie. Ni jambo linaloumiza, lakini sisi tunamtakia kila la heri, apone haraka. Shughuli bado ipo, na kama tutakutana na mai wetu ikatokea kwenye robo au nusu wakatupangia mai wetu, Okra anaweza kucheza na bandage hapa,
Yaani mtamlazimisha acheze hivyo hivyo au mtamchoma sindano?
hatumlazimishi, yeye mwenyewe anawataka, yeye mwenyewe anawataka. Yaani hata ikiwe bandage pamba kama 70 hivi ataruka nao tu.
Ndio maana jana alikuja kuangalia, maana picha yake ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Anao, yani anawataka mno. Kwa hiyo wakijichanganya kwenye ratiba wakaanguka, hata toka hospitali, hata aje na drip kaeka hapa. Chukua drip yake anaishika anakimbiza mtu. Sasa kuna beki mule ndugu yangu, beki ukankuvae.
Wapo bana wale.
Okra timu ile Okra ataamka na drip ataweka hapa. Ameshika drip yake hivi anamkimbiza mtu. Kuna beki.
Ukuta umeme pale atapita.
Kuna beki mule ndugu yangu. Mpira unachezwa na vijana Jeni. Ushafika miaka 47, tafuta jembe.
Ali
Hapa Okra anakuja hapa anatuanga nao.
Miaka 47. Nani?
Ujeni bwana, wajui wachezaji wako.
Ali, rais wa vilabu.